Wizara ya Maji na Nishati na Madini pia imeendelea na jitihada za upanuzi wa mtandao wa maji kwa kuondoa mabomba chakavu kama ambavyo nieleza moja ya changamoto hiyo, ili kuongeza wigo katika upatikanaji wa maji katika maeneo mengi zaidi kwa Unguja na Pemba. Katika kipindi cha mwaka mmoja, jumla ya kilomita 10 za mabomba zimebadilishwa na kulazwa katika maeneo mbalimbali ya Unguja na Pemba. Kati ya hizo ni kilomita 7.3 kwa upande wa Unguja na kilomita 2.7 kwa upande wa Pemba. Ndugu wananchi na ndugu waandishi wa habari, kwa upande wa Unguja maeneo yaliyofanikiwa kubadilishwa na kulazwa mabomba ni Kihinani, Kilimani, Kiembe Samaki, Dole, Meli Nane, Bububu, Bububu Meli Saba. Maeneo mengine ni Mfenesini, Bububu Polisi, Mwembe Mchomeke, Kwa Kisasi, Kianga, Hawai, Masingini, Monduli, Miembe Saba, Mbuyu Maji, Kitogani, Kariakoo, Michenzani, Gongoni, Michenzani Gongoni, Kilimani, kwa Mtumwajeni, Sogea. Na kwa upande wa Pemba maeneo yaliyofanikiwa kubadilishwa na kulazwa mabomba hayo ni Kichaka Sipwese, Matale, Chokocho na Gombani.